Afande amepigwa mkwaju, wamemwaga medula, polisi amechotwa teke.
God have mercy upon us.
Ninaombea Gen Z kwa sababu wameharibika kama yogurt. Kijana alisonga nyuma, akashika msakimbo kama Cristiano Ronaldo, akasema, "Where is the challenge? Come on, bring it." Kijana akasonga nyuma, aka maintain eye contact, ready to face the enemy. Polisi aliwekwa teke, kichwa ikayumba yumba kama mawimbi kwa sababu akili ilimwagika chini, just because kijana was trying to see what the cop was thinking. Ninaombea makarau kwa sababu 2 days ago bado walikula mkate kavu, mkate mkavu na mate, mkate ambayo ilikuwa imekauka kama mtu ambaye anamwaga, just because walikuwa Madaraka Day kuinua miguu juu chini kama mvuvi ambaye anavua nyavu sasa kutoka baharini. Afande, mnakapitia. Serikali nayo ni nani? Kichwa ni coconut. Bado waliwaandalia sasa semifinali za FA huko Pokot. Baadaye hatukuambiwa results venye kulienda kwa sababu mabandit ni jehanamu, wanakuanga wamewaka.
Kumani nazao.
Ninakabidhi bado makarau kwa sababu mnasema ati come on Haiti, we are coming. Haiti bado mnapelekwa huko Champions League na bulletproof za makaton.
They think Kenyans are fools.
Serikali ni nani? Haitambui. Kichwa ni makadamia.
I wonder.
Polisi na wakabidhi kwa sababu you are the same same people. Juzi tu mulipigwa makidevu na mwanajeshi mwingine hapo. Raia, make it easy for the Kenyan cops, they are going through a lot. Serikali iwaongezee mshahara, wapatie za cabbage please. Hawa watoto wetu wanateswa sana just because hawawezi enda mgomo. Na ni mashashe, naomba na kuamini kwamba afande, tunawapenda lakini si sana, but you are part of us kwa sababu we need to be with you juu Kenya nao kuishi bila karau. Ay, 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 ay. Ah, amen, amen, amen.